Kenya dakika za mwishoni mwishoni, dakika 2 ndio zimeongezwa. Piga moja kwa moja Nicholas, cheza goalkeeper. Tolewa nje, ni kona. Captain Otieno anakwenda kupiga. Otieno na Mohamed Munga. Otieno. Otieno Munga babatiza, bado nafasi nyingine kwa Kenya tena. Otieno bado ndani anababatiza, ondosha Zanzibar. Vizuri mno kabisa huko Kenya. Bila shaka wanashika sasa nafasi ya pili kwenye kundi lao nyuma ya Angola wakiongoza kwa kuwa na alama 3 na magoli 12. Sasa kwenye kundi hilo Zanzibar ndio wameonekana kuwa mnyonge. Sasa mshindi ilikuwa ni Kenya sana. Tangu ya dakika 12 jana. Chini maridadi ile. Chini kwa Nicholas. Nicholas cheza golikipa na upangua kwenda nje. Kwenda kuanza Kenya. Naam. Dakika 50 zikimalizika, mchezo kati ya Kenya dhidi ya Zanzibar. Kenya wakianza vizuri michuano hii kwa ushindi magoli 5-0. Kenya sasa wanabakia na mchezo mmoja dhidi ya Angola ili kuamua nani kati yao anakuwa wa kwanza, nani anakuwa wa pili. Lakini kwa sasa Angola ndio watakuwa wanaongoza, na hili ni goli la kwanza la Kenya ikifungwa na Nicholas Jeffrey ambaye alipanda mbele kwenda kusaidia kushambulia. Lakini pia goli la pili kufungwa na Mohamed Munga, piga mpira ule kofi kupatia Kenya goli la pili, na hili ni goli ni baadhi pia ya save ambazo zilitokea. Mohamed Munga kipindi cha pili akaja kuongeza magoli mengine matatu. Kasi ambayo alikuwa nayo Kenya ilikuwa ni kubwa.